Ukikosa maneno mazuri haya hauna maana, lakini ulimwengu ni mtamu pale utakapokuwa umejaa maneno mawili haya, shukran, afwan, shukrani na samahani. Atakaye kufanyia wema mpe shukrani, mwambie asante sana. Atakaye kukosa, utakayemkosa muombe samahani. Ukiwa na tabia ya kuviongoza vitu viwili hivi katika maisha yako vikuongoze, utakuwa mtu, utakuwa muungwana. Shukran na samahani. Unapoona nyumba imeharibika, hivi vilma viwili vimekosekana, shukrani na samahani. Mume hapendi kumwomba samahani mkewe, wala mke hapendi kumwambia shukrani mumewe. Mtoto hapendi kumwomba samahani mama, wala mama hapendi kumwomba samahani baba. Mtu huonekana mtumwa pale anapokuja akasema samahani, nimekukosea, nilikuudhi, na leo nimekuja naomba samahani. Mtu huonekana amepungukiwa pale anapokwenda akasema maneno machafu mazuri mbele ya mwenzake. Ukijifundisha maneno mawili haya, samahani, shukrani, utakuwa mzuri wa tabia mbele ya watu, utapendeza mbele ya umma, utakuwa juu, kwa sababu unajua kuamiliana na watu. Na maneno haya ndiyo yanayo keep dunia leo ikawa kwa peace, nyumba zikawa utulivu, na kila mazingira yakawa katika mahala pake. Angalia, hata Mwenyezi Mungu anapenda watu wamwambie shukran. Allah anasema wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache sana katika waja wangu wanaonishukuru. Na wapa neema zangu, shukrani wanaenda kumpa mtu mwingine. Mtoto amekupa Allah baada ya muda mrefu, unakwenda kwa mganga, unaenda ukamshukuru, nimekuja baba, tairi ulionaambia haikuchukua muda, mke wangu ana mimba na machozi unamwaga, maskini. Allah ndo alokufanyia hayo yote, shukrani zako na kwenda kumpa mtu mwingine. Qalilun min ibadi yashakur, wachache mno katika waja wangu wenye kushukuru neema zangu nilizowapa. Na Mungu kama humshukuru, neema aliyokupa hubadilika ikawa naqama. Idha kunta fi na'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-na'am wadawim ilaiha bishukri al-ilahi fa inna al-ilaha sari'u niqam. Ukiwa katika neema ichunge na uilee na uishukurie kwa Allah. Kuishukuria neema ni kusema alhamdulillah na shukrani ya Rabb, tena na kuitumia mahala pafaapo. Hiyo ndo kushukuru neema. Watizameni watu wa Saba. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Hizi ni neema za watu wa Saba, Yemen. Mpaka Mungu anatuletea katika suratu Saba, laqad kana lisabain fi maskanihim aya. Huko Saba kuna mambo ya alama ya kujulisha namna gani Mungu anawaneemesha watu, wasiposhukuru Mungu anawatia adabu watu. Hawakujizoesha neno shukrani, hawajui namna ya kushukuru, kumbembeleza Allah akaongeza wala in shakartum la azidannakum. Hawakujua. Jannatan, walikuwa na mabustani mawili, an yamini wa shimali, kushoto na kulia, mabustani yamejaa. Unapotembea wewe wala huna haja ya kuchuma. Kama utabeba kapu juu ya kichwa chako, kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa bustani, utakuta mitunda ile imekufanyia ihsani, imedondosha matunda yake bila kuchuma. Neema ya Allah. Watu walikula hivyo, kuna wakati umepita huko, yamin wa shimali. Kisha Allah akawaambiaje? Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kuleni riziki ya Mola wenu, lakini msisahau kumshukuru. Usisahau kusema shukrani. Baldatun tayyiba, mji tumekupeni mji mzuri. Wa rabbun ghafur, na Mwenyezi Mungu Mola wenu mwingi wa msamaha. Mkikosea mkimwomba na kuombeni anakuwa. Angalia hapo katumia maneno mazuri mawili yote tunayoyazungumza.
Shukrani na samahani. Baldatun tayyiba, shukuruni tayyiba hii. Wa rabbun ghafur, ombeni samahani mnaporudi kwake na Mungu atakusameheni. Walifanyaje watu wa Saba? Fa'aradu fa'arsalna alayhim sayla al-arim wabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay uklin khamtin wa ath wa shay'in min sidrin qalil. Anasema Allah, wakakufuru, hawakusema shukran, wakapa mgongo neema za Allah. Fa arsalna alaihim sayla al-arim, tukapeleka mafuriko yakasomba kila kitu kilichokuwepo pale. Allah akitaka mambo yake hapo hapo, wala hana haja ya kukaa bunge. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kumbukeni tsunami ya miaka michache ilivyopita ilifanya nini? Wakati mdogo tu meli zilizokuwa zinakwenda huko deep sea zilionekana nchi kavu huku, zimefikaje? Mungu anaweza kutuchukua sisi wa nchi kavu akatupeleka baharini, wa baharini akawaleta nchi kavu. Naam, kwa dakika moja tu, kwa sababu hamna ustaarabu na utamaduni wa kusema shukran. Na hiyo sio kwa Mungu tu, hata kwa mimi na wewe. Akikutendea mwenzako kizuri, mwambie shukran. Man asda ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lah, atakayekufanyieni ihsani mlipeni, kama hamna cha kumlipa muombeni dua. Na hiyo ihsani kubwa ya kumwombea mtu dua. Hii yote ni ustaarabu na utamaduni wa kusema shukran kwa jambo. Watu wa Saba walipokataa kushukuru, arsalna, tuliwapelekea kwa wao kitu kile saila al-arim, mafuriko. Fabaddalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay uklin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil, badala ya mabustani ya matunda tukawabadilishia mabustani hayo na mabustani mengine hayana matunda isipokuwa makavu, makali, machungu. Pia yenyewe hayana thamani yoyote ukikompea na yale yaliyopita. Tena matunda yenyewe ya miba leo ni matunda kama mfano wa Vitoria, kunazi tena mbichi kavu, malemao, huwezi kula ukafurahi ukaburudika. Vipi na yale matunda mengine, maapple, maembe, mananasi yaliyokuwa mazuri mazuri? Tukawapa chakula kingine ambacho hakina uzuri, kwa sababu hawakuwa na ulimi mzuri wa kusema shukran. Hayo yote kwa nini ya Rab? Dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa alkafur. Hivyo tuliwalipa kwa sababu ya kukufuru kwao neema zetu, na kila atakayekufuru neema zetu ndio mwendo wetu huo huo. Nchi yetu ya Mombasa, Kenya, Tanzania, Uganda, hizi zote zilikuwa nchi za neema, lakini watu hawashukuru neema za Allah. Afrika, nchi inaitwa Kongo au Zaire zamani, ni baladun ghani lakini shaabun faqir, kwa sababu watu hawamshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema ulama, ile Kongo peke yake inaweza ikalisha bara la Afrika lote bila kuhitajia msaada mahala popote kutoka magharibi wala mashariki. Lakini kwa nini watu wanaishi na njaa kiasi hiki? La yashkuruna ni'mat Allah, yaarifuna ni'mat Allah, wanazijua hasa neema za Allah, lakini thumma yunkirunaha, wanakataa na kuzikana, wala hawashukuru watu. Kuwa na utamaduni wa kukishukuru unachopata. Wa qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukra, kile kidogo ambacho unaweza kukishukuru ni bora kuliko kingi ambacho hutoweza kukishukuru. Basi kuwa na utamaduni huo hata nyumbani kwako, wewe na ndugu zako, wewe na mke wako. Hili jambo la shukurani lizoesheni, na jambo la samahani lizoesheni, ili mpate kuishi vizuri. Mke wako akikupikia chakula kizuri, mwambie mamake leo shukran kwa chakula kizuri. Utakuta kesho namna atakavyojimaliza pale jikoni ni habari nyingine, kwa sababu ya kilma tu, kilma kimoja. Naam, a little change can change a lot, wanasema wazungu. Taghayur ndogo tu inabadilisha sehemu kubwa.
Mimi nakuomba leo ukienda nyumbani, futari ya leo utakapokula, simama kwa kinywa kipana, mwambie mama watoto shukran kwa futari ya leo. Wallahi kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, na kama kesho nitakuwepo utakuja kunipa ripoti takrir. Shukran. Sijui ni wangapi kati ya sisi tunawaambia wake zetu asante, ni wangapi? Haya ni mabadiliko, tunataka tubadilike. Nenda mwambie asante. Atajua kaona nini leo? Kumbe ndi yale yale ya kawaida. Saa nyingine wala chakula si kitamu, lakini tu unasema kwa sababu hupati dhambi kama unataka kumridhisha nani?